CCM Kirumba 1-0 dhidi ya Geita Gold katika uwanja huu, mechi mbili alama sita, alama nne, goli moja, goli moja, lakini huku mmetoa sare. Tuanze na lipi, ushindi au refa? Maana niliwasikia sana mnazungumza kuhusu refa.
Mimi binafsi huwa sipendi kumzungumzia refa na mara nyingi huwa sipendi kuzungumzia uamuzi unakuwaje. Yaani mimi binafsi mara nyingi huwa napenda kuona matokeo na timu yangu imecheza, imeperform kwa kiasi gani.
Kwa namna ambavyo timu yako ina process mpira, namna ambavyo timu yako ina defense, unaona imetosha?
Bado haijatosha kwa malengo na kwa ile Simba ambayo mimi naitambua. Yaani bado haijatosha kabisa, isipokuwa naona nasogea kidogo. Mwalimu Benchika naona ananifurahisha pembeni.
Kwa sasa hivi Simba yako madhaifu mengi yako wapi?
Madhaifu upande wa kutengeneza nafasi. Nafasi inatengenezwa wamaliziaji, yani finishing ndio naona kwangu bado na fullback mbili. Wasa naona kwangu haijakuwa sawa.
Kwa upande wa Shomari Kapombe,
Shomari Kapombe amekuwa kama maji kubwa maji kujaa. Leo anaamka hivi vizuri, kesho anaamka vibaya, kesho kutwa anaamka vizuri. Na ndio maana namuona Benchika mara nyingi anamfanyia rotation kwa sababu hayuko vizuri sana.
lakini nyie mashabiki ndio huwa ambapo mnalalamika rotation ambazo walimu akizifanya zikifanya makosa. Siku Israeli Mwenda akifanya makosa lawama kwa mwalimu Benchika. Hii ipo vipi na?
Hiyo kwa shabiki sio hapa tu. Yaani blaza, kwa shabiki kokote, iwe Ulaya, iwe yani Afrika nzima, dunia nzima kwa ujumla. Yaani shabiki anapenda rotation inapofanyika, yule mchezaji afanye vizuri. Ikitokea ame misunderstand, yani mashabiki lazima wa mind.
Kwenye uwanja wa CCM Kirumba timu yako inaonekana kama haiprocess mpira vizuri. Huenda jamvi la CCM Kirumba likawa linawapoteza baadhi ya mashabiki. Kwa nini msirudi Chamazi?
Bwana Chamazi kugumu, afadhali CCM Kirumba. Yaani Chamazi ndo kugumu zaidi. Yaani kwanza sasa hivi ndo tumepaasi na mimi mwenyewe binafsi sipapendi Chamazi hata kidogo.
Upatake Chamazi. Mbona wenzako kiulaini Young Africans anashinda pale kiulaini mechi zake za nyumbani.
Ni kweli hatuwezi kufanana. Hata yeye kuna mwaka alikuwa anasema anahujumiwa baadhi ya viwanja. Kwa hiyo hilo linawezekana hata sisi tukawa tunahujumiwa, na ndio maana tumechagua CCM Kirumba mwanzo.
Kwa kila ambacho kitatokea CCM Kirumba ni matokeo ya mpira, hakuna kuchezewa, hakuna nini.
Ni kweli kabisa. Mimi naamini ni matokeo ya mpira itakayotokea CCM Kirumba.
Kwa namna ambavyo sasa timu yako inacheza na namna ambavyo mwezi wa pili huu na mechi ngumu ikiwemo CAF Champions League hapa mna alama 5 ili muweze kutinga hatua ya robo finali. Ni wapi mwalimu Benchika arekebishe? Ni wapi panahitaji dawa ili Simba irudi kwenye ubora wake?
Kwanza asimame vizuri na viungo, yani kuanzia namba 6, namba 8 na namba 10. Yani hapo ndo mimi naona changamoto. Namba 6 kwenye kukaba, namba 8 kupeleka mashambulizi na kukaba pia, namba 10 ni kutengeneza nafasi zaidi kwa strikers wake na winga. Hapo ndo naona mwalimu Benchika aanzie hapo. Huku nyuma sina mashaka sana, ingawaje mwanzo niliongea kwamba Kapombe amekuwa kama maji kubwa maji kujaa, nafikiri analifanyia kazi.
Lakini ukitizamia Simba Sports Club ni klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na viungo wengi, Babacar Sale, Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma, na Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza na wengineo. Sasa shida inatokea wapi ikiwa mna viungo wanyumbulifu, wakabaji na kila namna?
Ni sijui nitumie lugha gani ili niweze kueleweka vizuri. Yaani sema ni muunganiko. Yaani pamoja na viungo wengi kuwepo pale Simba, lakini shida kwamba ni muunganiko. Kwa hiyo mwalimu Benchika akae chini, atafakari vizuri, ajue jinsi gani ya kuwatengeneza viungo wake.
Rotation sasa tumalizie kwa golikipa. Leo Ayubu Lakred, kesho Aishi Manula, kesho kutwa huenda tukamuona Ali Salim. Yeye kutii mashaka
Mimi binafsi mpaka leo sijui kati ya Ayubu na Manula namba 1 nani.
Hujui.
Hapana, sijui hilo. Ila ninachofahamu mimi Ali Salim namba 3. Namba 1 utanisaidia wewe. Ila naona kawaida kwa mwalimu kufanya hivyo.
Kwa hiyo kila anayepangwa family la.
Family life kwa upande wangu. Sina shaka.
Hakuna makosa.
Hakuna makosa hata kidogo. Hakuna makosa hata kidogo. Akiwa kwa Ayubu mimi kwangu safi, akiwa kwa Manula kwangu safi, akiwa kwa Ali Salim shida itanipa akiwa kwa Abedi.
Hussein Abel.
Pale ndio itakuwa shida kwa sababu nafikiri ni golikipa namba 4 yule. Sawa. Kwa hiyo atanitia changamoto kidogo, lakini kuanzia Ali Salim, Manula, Ayubu safi.
Lakini Hussein Abel amecheza michezo ya Azam Sports Federation Cup. Alionyesha pale dhidi ya Tembo. Hujaridhishwa na ubora wake angalau?
Blaza, tumecheza na Tembo. Wewe huoni tumecheza na Tembo?
Kwani Tembo mbovu kiasi hicho?
Hapana, sio kwa Tembo.
Tembo sio Tembo, yani Tembo mbovu.
Yaani Tembo mbovu sana, wala sio fi kucheza kwa Abedi. Kawaida tu, hata angecheza Feruzi kwangu safi.
Lakini Hussein Abel amepita nyakati nzuri akiwa na KMC, amepitia nyakati nzuri akiwa na Tanzania Prison, mpaka nyie mkamuona mkamchukua. Vipi leo umuamini?
Asimamini kulingana na kupata nafasi muda mrefu pale Simba. Ukiachana Tanzania Prison na KMC, lakini Msimbazi hakupata nafasi kwa muda mrefu, hivyo siwezi kumwamini kama.
Yuko upande wa fullback left, fullback right, kama ilivyo kwa kina Ayub Black Lady na Aishi Manula. Ikitokea amepangwa Israel Mwenda kwa Shomari Kapombe itakuwa sawa?
Itakuwa sawa, lakini pia Israel Mwenda naye kama juzi alinipa changamoto kasababisha mpaka ule Hussein Kazi kuonekana sio beki, lakini changamoto kubwa ilitokea kwake. Sawa.
AFCON imekwisha. Enoch Inonga mmemiss, arudi kwenye nafasi yake au muendelee na hao hawa Che Malone Fondoh na wengine wakina Hussein Kazi na Kennedy Wilson Juma?
Blaza, baba akisafiri anatakiwa arudi nyumbani. Akirudi nyumbani nafasi yake anaikuta ipo. Yaani pale lazima tutamweka Fondo, utamweka Enoch Inonga. Huwezi kumweka Fondo na Kennedy kama anacheza mashindano ya kimataifa. Lazima muweke mtu mwenye uzoefu. Si ulimuona Kongo alivyokuwa anacheza?
Lakini wanasema hayupo yule, anaondoka.
Inawezekana na mchezaji kuondoka kawaida blaza. Kama anaondoka familia inaende. Ila kama tunabaki naye na mimi nashukuru. Ila kama anaondoka lazima akaangalia changamoto zingine. Tulikuwa na Mayele hapa leo yuko wapi? Tunasikia Aziz Ki anataka kuondoka, tunasikia Baka anataka kuondoka, leo hii kwake Inonga. Kawaida kwa wachezaji kuondoka. Yaani short ni kwamba tunakaa na mchezaji alafu hatumtumii na watu wanamhitaji alafu hatutaki kumpeleka. Ni changamoto. Ila kwa kuwa watu wanamhitaji na anapaswa kwenda, basi aende.
Basi kisije kinatokea kama kile cha Fiston Mayele ameondoka, lakini mashabiki wa Yanga leo hii wanamletea maneno maneno mpaka Mayele anasema Yanga nimewakosea nini? Isije mkaa mnafurahi machoni anaondoka, kumbe moyoni bado mnaumia.
Blaza, nilikwambia mashabiki sisi hatutosheki. Ikinyesha mvua tutasema mvua inanyesha, ikitoka jua tutasema jua linatoka. Yaani hatuna jema. Kwa hiyo kitakachotokea ni chochote kile, sisi kwetu safi. Wala hata hatuna hofu hilo. Na wao wachezaji wenyewe walijua hilo kwamba leo upo unapokelewa na mashabiki vizuri na utafurahi na watakufurahia, ila kesho ukiondoka watakutoa kasoro. Kwa hiyo kawaida. Leo hii nikukumbusha kidogo, Onyango unamkumbuka?
Joash.
Hey, yuko wapi? Mashabiki wa Simba walikuwa wanamzungumzia kwa mema mwishoni.
Gida.
Lakini mwanzoni si ndio yetu tulikuwa tunamfurahia. Na aliitwa babu, tukaona wanamuonea kumuita babu, hatimaye na sisi tukawa tunakubali. Tunashangilia babu, babu kafanya vizuri. Lakini baadaye leo kila mtu akaona hafai. Ndio wachezaji wanatakiwa wawe namna hiyo, na wao wenyewe walitambua hilo kwamba kuna wakati tunakuwa naye John Raphael Bocco, unamkumbuka. Tulikuwa tunafurahia anachokifanya. Lakini leo hii akiingia John Bocco, mashabiki wa Simba miongoni mimi hapo, yani mwenyewe hapa nikimwona Bocco anaingia na nafsi yangu inakunja kidogo, kulingana naona alipokuwa hapa sasa yuko hapa ameshashuka kidogo. Kwa hiyo kwa hilo blaza, usiwe na shaka kwa wachezaji.
Kwa Saido pia sasa hivi.
Hata Saido naye namuona anapanda anashuka, anapanda, kuna wakati ananichanganya kidogo, nashindwa kuwa na maamuzi sahihi. Acha tuendelee kuwa naye, tuone msimu tunamalizaje.
Basi shukrani.
Asante kaka.